Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na klabu ya Real Madrid ambapo imetoa ubingwa wa kombe la mabara ndio waliopata usiku wa hii leo wa 3-0 dhidi ya Pachuca FC ya kule nchini Mexico kwenye fainali iliyopigwa katika dimba la Lusail pale nchini Qatar. Ushindi wa Real Madrid ulifanya kocha Carlo Ancelotti, Don Carlo kuweka rekodi ya kuwa kocha mwenye mataji mengi zaidi katika historia ya klabu hiyo, akifikisha jumla ya makombe 15 na akimpiku Miguel Munoz ambaye ndiye alikuwa anashika rekodi ya kuwa na mataji mengi, lakini Carlo Ancelotti Don Carlo anapindua rekodi hiyo, ambapo Miguel Munoz ambaye aliinua klabu hiyo kwenye miaka ya 1960 mpaka 1970. Winga wa Real Madrid Vinicius Junior ametoa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo iliyofanyika kwa mara ya kwanza akitunukiwa mpira wa dhahabu, huku Federico Valverde akishinda mpira wa shaba, wakati Montiel wa Pachuca FC akipewa mpira wa fedha. Ndicho ambacho kiliweza kujiri. Na magoli kwa upande wa Real Madrid, Kylian Mbappe Lottin dakika 37 ya mchezo, lakini Rodrigo aliweza kufunga dakika 53 ya mchezo, lakini dakika 84 Vinicius Junior aliweza kufunga goli la tatu kwa upande wa Real Madrid, na Real Madrid kuweza kuibuka na ushindi wa magoli matatu muhimu, lakini pia wakiweza kuchukua ubingwa huu ama wakichukua kombe hilo la mabara. Lakini utakumbuka pia hivi karibuni kwa maana ya usiku wa kuamkia hii leo pia ilikuwa ni usiku mzuri kabisa kwa upande wa Vinicius Junior baada ya kuweza kuchukua tuzo ya kuwa mchezaji bora wa dunia kwa upande wa FIFA. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea kujiri kwa upande wa Vinicius Junior. Imekuwa ni msimu bora kabisa kwa upande wake, akiendelea kuchukua tuzo mbalimbali, lakini pia umekuwa ni msimu mzuri kabisa kwake akiweza kuisaidia klabu yake ya Real Madrid akiwa anashirikiana na wachezaji wenzake kama Kylian Mbappe Lottin ambaye ametokea klabu ya PSG na ametua ndani ya kikosi cha Real Madrid, na imekuwa ni muunganiko mzuri kabisa kati yake yeye pamoja na Kylian Mbappe Lottin. Na ukiangalia wote ni bado ni vijana, kwa maana damu bado wakiendelea kuitumikia na kuipambania klabu ya Real Madrid mpaka kuweza kufikia kwenye kiwango kizuri kabisa cha kuendelea kushinda makombe, na inaendelea kuwa club of century, kwa maana inaendelea kuwa ni klabu ambayo inaendelea kubeba makombe mengi sana duniani, lakini pia ni klabu ambayo inaendelea kuchukua historia ya kuwa ni moja kati ya klabu bora kabisa ikiendelea kuwa na makombe mengi zaidi, sio La Liga peke yake wala sio UEFA peke yake, lakini pia wameingia mpaka huku kwenye makombe ya mabara. Hichi ndicho ambacho kinaendelea kujiri kwa upande wa Real Madrid ikiwa na vijana wake ambao wanapambania, lakini pia wakiwa na kocha Don Carlo Ancelotti, kocha wa makombe huyu akitokea ndani ya klabu ya Real Madrid. Hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri, lakini pia tuambie kwamba unaiona wapi Real Madrid kwenye hiki ambacho inaendelea kujiri ama kwenye hiki ambacho inaendelea kukifanya. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.